Naitwa ANDRE BYADUNIA Mashaka na wengine wananiitaka Byadunia Mashaka Andre. Niko mtoto wa Kiliba, watu wengi hawaiwaki ile. Mimi nilisoma ku officiel première mpaka troisième primaire, watu wengi hawaiwaki. Na sasa mimi nasikiaka ba mingi biko najivuna Kiliba njo kwetu, mimi najiuliza huyu ye Kiliba aliikutana wapi? Kama gisi nimesema, kisha kutoka Kiliba, munifate bien, bamama tuko tunataka kujenga Kiliba, vijana tupo, Kiliba ijengwe. Asante sana. Nilikuwa nasema mimi ni mtoto wa Kiliba. Kiliba ni kwetu kwa sababu nilisoma Kiliba première primaire mpaka troisième primaire. Tulikuwa tungali badogo hapo, ni mama ane 85 86 na kupanda, na baba akadeside twende Uvira. Siku ya kwanza ambayo nilijua Ondesi, baba alituletaka hapa kukuya kuona boxe ya mtu wao alikuwa muita Makaburi na mzungu moya hivi benye bamingi hawawezi ile histoire. Kulikuwa boxer mmoja alikuwa anamuita Makaburi, alipashwa pigana hapa na mzungu moya. Tukakuya huku usiku, akasema hata pigana tena, mzungu hakufika. Tulirudiaka hii njia yote 22h mpaka Kiliba ya Yulu, tukalala. Wakatuambia sécurité iko mwende. Ile wakati ya kusema hautaenda habikukuwaka. Mimi nashangala leo. Ningeanza kwanza na information, ni informe watu. Kuna watu wako wanafanya mambo bila kuelewa venye biko wanafanya. Mie njo president wa kwanza wa ba jeune ya territoire ya Uvira, president wa conseil territorial de la jeunesse mie. Tena hapana wa kuparachute, hapana president mwenye baliita oh, uko na masomo kuya ikala hapa. Nilikuwa élu. Batu ya Kiliba walikuwa kuma élection yangu, nilikuwa élu kwa élection zilianza na 8h mpaka 23h, batu wakanipa sauti, nikashinda adversaire wangu plus ya 450 voix. Nitaka kuinformer batu juu ya nini vile élection ya bajene haifanyikaki gisi muko unavifanya leo. Oh, walikia kwa chef de cité bakaikala bakafanya élection. Hapana, élection ya bajene inapaswa kufanyika hapa ku cité, mais benye batavote ni bajene ya maquartier yenye banaita ma conseil locaux de jeunes. Kuko document ambayo ina régir ba jeune. Ba jeune beko na document yabo inaitwa arrêté portant fonctionnement du Conseil national de la jeunesse. Mais wengi habayue. Mais uko président wa ba jeune hauyasoma kile document. Mais unajiita président wa ba jeune. Utasaidia ba jeune namna gani na wewe peke haujui document ambayo inakuongoza? Kwa kumettre fin kwa ibi ya ba jeune, tulienda kumuona chef de service wa ba jeune, papa organisateur wa activité. Na saa hii niko nakuya hapa, tulimkuta pale Yulu Kabulimbo, bako bana organiser ma élection quartier par quartier mpaka gisi watafika kuchagula president wa ba jeune ya cité ya Kiliba. Mi naanza ona leo maajabu, batu biko nagongana bawili, huyu anasema mie ndio president, huyu anasema mie ndio president, mais mwe wote illégitime, hakuna mwali wachagulaka. Parce que kama ulichaguliwa na watu tano mu bureau ya administrateur wa territoire, hauko president wa bajene. Yafa Kawizi ikue, Rukangaga ikue, njo wapi Kahororo ikue, sijui Musenga kama wote bakuwe hapa juu, sio utafika kwenda kubaona kule, banasema huyu njo mtuchagulaka we, hatukuyue. Bajene ya quartier kama ni Rukangaga kwa mfano, iko na avenue 20, bale bote ba ile maavenue baende bachagule president wabo mwata ba représenter mu quartier, njo ma élection. Bingine vyote mko mnafanya ni michezo na kupoteza wakati.
Niko nabambia sawa expert mu vitu ya bajene, parce que ukuwa président ya bajene nilifika, nilitembea sana. Nilifika Nairobi, nilifika Ethiopie, nilifika Kinshasa plus ya 3 fois, nilifika Goma. Juu ya nini? Baliona kwamba huyu naye anaweza kuleta mchango vile tuko tunafanya. Habata kuitaka mu réunion na uko président wa maconflit. Utaenda saidia wengine nini? Utawasaidia nini na wewe peke uko maconflit? Na hata kama unaweza kuwa na adversaire mweko na kupiga vita, mais usikuwe wa kwanza na wewe kukuwa tena parti opposé ku conflit. Hapana, wewe sio kuwe catalyseur. Wewe uko naita watu na batia pamoja, na ule mweko na kupiga vita atajirendre compte que siku moya hakuna venye iko yemu. Na mwa hii information ya mwisho niwaambie ba jeunes, mu faire attention. Tunakimbiaka kimbiaka nyuma ya ba président ya ba jeunes hawa. Mimi niko na expérience ya mingi sana mwabile. Batu balipigana bakaumizana, bakaumizana, batu bakaenda mahôpitaux kwenda kutunzwa vidonda. Mais kisha uko natunzwa vidonda, mwenyewe ulikuwa unatetea yeye ndio président, yeye yuko kunyumba msalon na watoto yake, iko nafanya télévision. Kulipa facture na mbebe yeye anakuambia tutatafuta franga polepole. Inabidi watu wengine ndio waanze kutafutia franga kutunzisha. Yeye yake zake ni kuuza manzegeza na vingine. Ningetaka kutahadharisha bajene. Mubya bajene hamuna mshahara yoyote ile. Hamuna hata un franc, un franc. Unaweza kwenda Kinshasa wanakulipia billet aller ile retour. Kenye utatoa mabile ni expérience. Leo banaza niita kuya Goma ukie former ba jeune. Kuya Goma ukie former ba jeune. Uende Baraka uende saidia ba jeune. Uende sijui hii province yote nisha izunguruka juu ya nini? Juu nimewapata wakati ya kujua nini iko question ya ba jeune. Muache bakie kuorganiser ma élection, muache kugutana. Kama uko ba président bawili ba quartier, mimi ningeshauria problème tu yenye iko ni parce que quartier yo yenyewe iko déjà na ba chef, kila mtu anasema mie njo, mwingine anasema mie njo chef. Mais mimi ningeacha na proposer, kungekuwa chef moya, ningeacha na mproposer bote bawili basuspendre. Proposer bale ba président bote bawili basimamishwe, kisha basages banafanya commission, banaenda kumwona chef de service wa jeunesse, banamwambia sasa, unajua tunakuya kukuona hapa, tunataka maélection avant le 15 juin. Kisha mumaavenue munaanza chagulana, tunachagula 10 jeunes avenue fulani, 10 jeunes avenue fulani, mwende chagula. Bale bacandidats banaandika bupya macandidature yabo, banakuya hapa mbele ya batu, bale ba électeurs yabo, kila mtu anasema français. Hatutachagula président mwa kusema.
Ile iko tena bien.
Niwaambie, munisikilize kidogo. Munajua, tuelewane kidogo s'il vous plaît, munisikie. Munajua mimi nasema kusema français juu ya nini? Nilishaenda maréunion ya mingi sana. Sa unafika, ulipata invitation, ukaenda unavala koti. Unafika mréunion wanasema le président de la jeunesse du quartier tel va nous partager son expérience. Wanakwambia usimame. Kulitoka watu ya Walikale wako mu réunion. Watu ya Kinshasa ni Lingala tu. Bakasai ni Kikasai tu. Sio wanakuambia lugha moja wanasemaka hapa ni français. Président simama sasa. Unasema hapana, koti kwanza, unaona il faut nende kutaira ende shona bien, haikukuwa bien. Donc il faut kuchagula watu wanajua kusema. Hamutachagula président mwenye hayui kusalimiana bonjour. Sasa mgeni anafika hapa anashindwa kwenda kumwambia venye atamwambia juu ya maentreprise zenye ziko hapa Kiliba. Parce que mgeni anaweza toka Bulaya leo anaongea français, anaongea anglais.
Ndio.
Est-ce qu'il faut président tafuta interprète? Haiwezekani. Il faut président yeye peke anamwangalia mumacho niko namwambia.
Ndio.
Na kunya taenda nasema bwana Kiliba pale Ondese kuko président moya hivi. Usiende ende tu. Haiko vile ba mama.
Ndio.
Tena bien. Bajene haiko vile. Sasa kome hakuna chef de quartier mwenye iko légitime saa hii, sisi tutaenda proposer kwa ule chef de service, tutaenda kumuona na kumwandikia barua mu maquartier zenye batanzie mo kunyoko maconflits ni Rukangaga, bakuye baanzie kwanza Rukangaga ndio baende mzingine quartier.
Tena bien, merci.
Wakati niko nasema mtu asinisikie mubaya, niko nasema sawa vile mwenye iko na expérience mbya bajene, paske haitakuwa vizuri bakie kuniita njo vile ukie kuamua bajene balipiganaka Kiliba, sitakuya paske na ule mwaliumia na kilonda baba yake na mama yake na bibi yake njo batasubiri conséquence.
Uko wazi papa.
Utafanya siku 5 mkitanda, mwenye tangaika ni batoto yako na bibi yako. Tuache kusumbuka mu vitu ya bure. Na sasa ule président anaendaka maatelier, banamuita Kiliba ya yulu kuya mwatelier, akipata 10,000 francs, eske anagabulia watu yote? Ni pesa zake mwenyewe. Lakini fasi ingine kwenye banajua kazi ya kufanya, kuna kwaka comité yote. Unapoenda mu réunion unapata 10,000 francs, banatowaka 2000 francs congolais kubakia mukesi ya bajene. Ndio gisi fasi ingine banafanyaka. Na ndio niliacha nafundisha wengine bote kwenye nilitoka. Nilitembea hii territoire yote, niko na installer ba jeune mu quartier basi ingine yote. Nawaza kama ile italeta solution. Nitarudia juu ya conflit. Bo, mimi nitalaumu serikali ya Kongo. Nitalaumu serikali ya Kongo kwa sababu serikali yenyewe iko na maprobleme zake, na serikali yenyewe iko inatumikishwa kama vile kabumbu. Il suffit simplement kuwe autorité mwenye alikuwekaka ku pouvoir ndio anaanza kudiriger. Mu question ya pouvoir hapa, hii vyote venyewe bwana alisema, maître alisema hapa, benye mama chef d'État alisema hapa ke hakuna conflit. C'est vrai, hakuna conflit. Alisema kuko confusion, na mimi naongeza hivi, kuko ma incompréhension. Kuna watu hawaelewi kwa kuwa chef de quartier faut kupita par quelle voie. Kukuwa chef de quartier, bengi habayui nani anapaswa kufanya chef de quartier. Bengi habayui kile. Na ile mimi na responsabiliser serikali parce que serikali ndio inapaswa kwanza kufanya ile tunaitaka éducation civique. Donc on a informé watu nini chef de quartier anapaswa kufanya na nani anapaswa kumfanya chef de quartier. Malheureusement kwetu haiko vile. Sitaingia mwale mapolémique. Mais mimi nawaza kwamba walitia ministre wa mupya wa intérieur, mutambebesha chef de cité mizigo ya bure. Chef de cité habiyue yake wa watu, naye anasubir masignature. Ministre wa intérieur akishaandika ku province, administrateur wa territoire ashaandikia chef de cité, huyu njo chef de quartier. Atafanya nini wa watu? Nataka fanya nini? Akatale. Akikatala magharibi kibarua kinamwangukia kukichwa. Haiko vile mambo. Hawezi katala, iko obligé kuexécuter parce que mon administration ni ordre. Minita proposer hii. Batu wenye biko côté moya na vingine biko côté ingine. Nitatu kubambia kwamba tufanye apaisement, tuikale tranquille. Chef de quartier hawezi tembea na police. C'est inconcevable. Juu ya nini anatembea na polisi? Boga yangu ni nini mie? Wakati atatembea bila polisi wala akitembea na polisi, anafika munjia anakutana mulevi moya, anamrushia matope, analogota matope anamwangia, atasema ni batu ya ule chef de quartier mwingine, ile ya parti adverse. Akisha kuumia, paske basi badanganye, mwa hii dunia ya Mungu hakuna mtu anakosa conflit. Tuko na babibi manyumba yetu, kuna wakati mnafanyaka un mois hata yamba msemeshane, haiko vile ba mama. Mais juu ya kufichika aibu kwa watoto, saa ya kula chakula mnafanya semblant, mnaongea bien, mnaongea bien, mais sasa mnafungula tu mlango wa chambre, kila mtu anashona kinywa yake. Un mois amsemeshanake, haiko vile bababa. Conséquence mi naona ya kabambi mwa hii conflit ni kwamba Entre les deux chefs itafikia kunatoka umwe mweko na conflit na mtu mwingine, sote na Andre. Andre anasema njoo occasion hii kumuumiza ule bwana, batasema mwenzake ndio alimuumizaka. Mimi nakuya na muzibula mangumi, kisha mimi najiendea yangu. Batasema nani mwalituma wale watu? Hakuna mwingine iko na conflit naye, ni ule mwenzake wanafia pouvoir naye. Na propose hivi, passage ya Kiliba, mufanye délégation, mina minda bashindikiza. Munisikie bien. Na minda bashindikiza. Munisikie bien, mwache mapartisana. Mwache kukumbuka huyu njoo wangu, huyu njoo wangu. Mimi nasema ndabashindikiza. Twende Bukavu kwenda kumuona ministre. Nikitoka hapa nitamuita. Nitamwambia tuko tunakia na watu ya Ondesi ya quartier Rukangaga. Banakia kukuona juu ya problème ya dualisme ya pouvoir.
Ndio.
Huyo anasema iko chef de quartier, huyo anasema iko chef de quartier.
Très bien.
Tunakuya ukiwa tusaidia kumaliza hii mzozo, uangalie nani mwenye iko légitime, nani mwanapasha kuongoza raia ya Kiliba. Haiko vile?
Très bien. Tena bien.
Akituambia sasa hapana, muache nitume délégation ikiwe Kiliba, tutaitika kuya nayo hapa parce que Kiliba kuna insécurité. Batu yuko na pakazia pakazia tume Kiliba kuna insécurité. Mtu mmoja aliniita sasa utafika Kiliba, nikamwambia ndio, natoka kwangu na 13h. Aseme auogope hata kusema, nikamwambia niogope juu ya nini? Mwenye atanigusa eko na kizazi yake kinapata laana, si basi? Parce que sasa unanigusa unasema ulinibeba ku secteur 5. Kiliba yote tena nitafuta ku secteur 5. Ukinibeba Mwaba batakuya Mwaba.
Tuko wa kwanza.
Na ba Mwaba nao batakia kodo walimleta huku, hata toka hapa banafunga cercle na batanipata tu. Amweke unichinje pale pale. Mesona unanichinja na wewe utafanya depa, hautaenda juu miguu itavunjika na ile damu. Merci. Nitaka tu kusema ya kwamba tusaidiane, tuangalie namna gani tunaweza kumaliza hii problem. Mimi na propose déjà ile moya, twende tumuone ministre wa intérieur Bukavu. Nitaacha numéro zangu hapa, kisha mnapanga programme. Mkisha kupanga programme, mnaniambia na mimi nawapatia programme yangu. Na kwa nakamata déjà fasi mubisi kule. Tunakutanana Kabulimbo, tunaenda Bukavu. Haiko vile? Nitamwambia ministre ajikaze asitulalishe kule. Tufike na tumuone na turudie le même jour juu ya kuogopa gharama ya hoteli na mambo mengine. Haiko vile? Mais en attendant, muache kwenda mnagombania ba chef de quartier. Mwenye iko na légitimité yake, mwenye najua kama yeye ndo chef de quartier kufatana na vitabu vya nchi, kufatana na nini? Bakikuta mwenye iko leo iko nafanya intérim njo chef de quartier, batamuleta. Bakikuta mwalikuwa suspendu ndio anapasha kuwa chef de quartier, atarudia na hakuna mwatamkatalia, paske ministre atakuya ameandika barua ya kusema mama chef de cité, tumejikutana kwamba fulani njo anapasha kuwa chef de quartier. Mwenye bataleta, hatupendi fujo. Mwenye bataleta musifanye nini fujo.
So.
Mumuone vile namkaribishe, mseme kwamba yeye njo chef de quartier.
Chef. Ndio baba.
Patia Bukavu ule mwebatatupatia asikie kutukana wenzabo ke mulishindwa, ndo mwaka yenu ndabaonesha hii. Arudie hapa abakusanye batu yote babakie sous les ordres ya chef de quartier umoya. Tunaelewana?
Ndio papa.
Merci beaucoup. Kumaliza, nilisikia mwenzetu alisema kwamba alituma ma invitation Kiliba Ondesi, Kiliba ya Kabulimbo. C'est vrai. Hapa sasa mlikuwa naona niko natia telefoni kwa masikio, nilikuwa nafuata maaudio. Kuna watu waliniita kuniambia tulipata invitation na 13h. Leo 13h. Hatungeenda tena ku réunion parce que nilianza kubalaumu. Niko coordonnateur provincial, mimi siko wa Uvira tu. Mimi nasimamia Uvira territoire, Uvira ville, Baraka, Fizi, Walungu, Mwenga na Kamituga. Njoo kwa mimi na coordonner na kule kote mimi naendaka. Na ni mafranga yangu ndio nanibebaka kule, mimi peke nalipa transport. Mais sasa mimi nafika kule watu wanasema mkubwa alikuwa kutuona tumrudishie transport arudie. Banachanga wananirudishia.
Pas forcément ke mchangi. Nitatu kuambia watu ya hapa Kiliba, iwe yulu iwe chini, Kiliba ni moya. Kiliba haziko mbili. Labda nibakumbushe watu wa Iwaki, mu village zote na macité zote za République, seule cité yoneza kutemo presque kabila zote za Kongo ni Kiliba. Tena hapa Ondesi, hapa uko Barega, uko Bamushi, uko Bahavu, uko banani, kabila zote ziko hapa. Musianze kutuletea bukaramusi ya kutonesha kama mwe njo munayua tu kama hapa njo kwenu. Kongo ni ya kila mtu. Kongo ni ya kila mtu na kila mtu anaweza ishi kwa nataka. Tuko na besoin ya kujua huyu ni kabila fulani, c'est vrai. Haiko njo alimwambia zalike mwele kabila ni Mungu. Mais uangalie kichwa yake takusaidia nini pour que Kiliba iende mbele. Kichwa iko na mawazo gani? Eske Kiliba itaenda mbele à partir ya huyu mtu? Ndio. Haitaenda mbele, munatia pembeni. Njo maana mu table ronde kwetu tulikuwa Bukavu du 21 au 24, balituuliza tufanye nini pour que province décolle, pour que province itoke chini. Tuliwaambia tu tuko na problème mbili zinatumana province haiendi mbali, na hii mavita ambayo tuko tunafikia leo ziko liées kwa ile maproblème mbili. Ya kwanza, mnawakilia tu gouverneur de province wa Bukavu, kama hakutoka Kabare atoke Walungu, kama hakutoka Walungu atoke Ijwi, kama hakutoka Ijwi atoke Kalehe. Sasa Uvira haina mtu mwanaweza iongoza province, Fizi hakuna mwanaweza iongoza province. Mtusaidie mkamate kwanza Mwenga, Fizi na Uvira, parce que wale c'est pas que libaingiaka sana bakulaki mali ya umma. Kuko mtu unaweza mwachia franga hapa hapa Kiliba Ondesi, gisu lizifungaka ndio tutazikuta kufungulaka hata. Mais Bukavu haiko facile, eh? Haiko vile, haiko facile. Tukabambia proposition ya pili juu ya kugouverner province mzuri, tunaweza kuchagula gouverneur à travers ba députés provinciaux, kisha kuchagula kama gisi wachagula Ngwabidje mwenye leo si tuko nasema kama hatumureconnaître comme gouverneur wetu, munamreconnaître pale kasha kuchaguliwa, mais mnamutoa pale, mnaombeba ende tumika Maniema, wa Maniema mnamleta Sud Kivu, wa Sud Kivu, wa Nord Kivu anaenda Kongo Central, wa Kongo Central anaenda Kasai, wa Kasai anaenda mwingine province. Juu ya nini? Wakati atafika kule hata jitia kwa ndugu yake, paske hakuna matamsemea, iko obligé kutumika batu baone matokeo na bamutape kama gouverneur alifanya kazi. Mais bengi biko nashinda kufanya kazi mu Sud Kivu juu ya nini? Anayua mimi niko wa Ijwi, sasa tanigusa Ijwi yote talamuka. Tulisema hata na Uvira, maire de la ville angepashwa kuwa mtoto wa Uvira. Parce que sasa Mungu mnamsema kidogo, unasikia bandugu yako wanasema juu mnataka tuone asiye juu si ndio tuko na mairie masiku. Hapana. Mais bangi tuleteaka par exemple mwenye haiko wa Sud Kivu, batuletee mtu kutoka Nord Kivu. Munande moya, banamtia maire de la ville pale. Kazi yake ni kutafuta atafanya nini pour que watu wamupende. Mais maire de la ville wetu pale ni kazi yake ni kuzunguruka kuzunguruka na mwisho nakia toa maarrêté ya majina yana kichwa na miguu. Wewe avenue fulani ndio nageuka jina fulani. Avenue est-ce que ile ndio kazi tulikwambia kwa maire de la ville pale? Haiko ndio. Sio ya pili tukasema tuko na problème moya. Mtanihurumia, hatuko mu débat politique, mais je profite kuwaambia hayo. Tukasema tuko na ingine problème moya tumana Sud Kivu haiendelei. Kuna watu wabayakataka kitofu na nchi zao zibatokaka hivi. Sijui kama mtafuta kusikia nasema nini. Nisiseme tena? Sawa. Kuna watu hawataki kukata kitofu. Mama na mtoto, mganga ndio anakata kitofu. Haiko vile? Anaprotéger mtoto asipate magonjwa na mama abakie salama. Na ule mama kazi yake sasa ni kutafutia mtoto akomale. Tukamwambia wenzetu benye biko mwa milima wana, parce que wakati tuliingia mu réunion tulikuta wenzetu ndio wengi sana, Banyamulenge benye wana wenzetu bengi sana. Mais sasa tunaingia mu réunion wao peke bakajitobola tumbo. Bakasema balikuwaka wanaitwa Banyarwanda zamani, bakageuka kwa Banyamulenge 1968. Tukasema désormais hata baitaka tena Banyamulenge, tunaanza baita Banyarwanda. Tukabambia hivi ya pili, haiwezekani kila mwanatoka Rwanda kikuwa tu mtusi wa poya kusimama anageuka Mnyamulenge. Mesa anafanya dégâts bakimkamata, hapana, haiko Mnyamulenge, ni Mnyarwanda wa Rwanda. Tukaba proposer mugeuze jina, Tukubali kuishi pamoja. Kama mkubali kugeuza jina, manake bakongomani habata wakubalia paske mnavamia mingine ya mingi. Umoya akasema ile Mulenge mko mnasikia, mnawaza ni kale ka Mulenge ka village. Mulenge inaanzia Minembwe, inaenda Bijombo, inaenda Mulenge yenyewe na inaenda Mikenge. Mwaye ho plateau yote tukasema njoo mwanzo ya vita. Tukamwambia gouverneur njoo mwanzo ya vita hii. Benzetu bakubali kutoka mjina ya watu, bakamate jina yao ya kawaida ya Banyarwanda, mengine yataavance. Kama bayakubali, bengine habataitika. Alors, wanasema ndio vile tulibambia hatuko tena wakati wa kufichikana parce que tuko mu 21e siècle. Alors, nilisema kwamba hapa njo carrefour ya makabila zote. Hapa uko kabila zote. Na wakati mtu anatafuta kuwa autorité fulani, anatafuta kuwa banataka kumpatia madaraka fulani, msiangalie kwanza kabila, muulize kwanza huyu anaweza kutusaidia nini. Kama hana kitu mkichwa, msimkubali. Me kama iko na akili ya maendeleo, ba Obama walitoka Kenya wakaenda kuongoza Etazini. Baliongoza Etazini ba Obama. Me nilipata maapele. Unaenda Kiliba bwana, hautatambuka kukolera njo bo, kama banaambia kukolera. Hautatambuka kukolera. Sasa tulifika kukolera nikaambia mwenye nilikuwa naibeba kumoto ndo secrétaire wetu, sikumpresenter malheureusement. Nikasimama nikamwambia bwana mimi nasikia petit besoin. Nikaenda kufa petit besoin nikarudia. Juu basikia sema nilipita kukolera niko nakimbia. Juu aliniambia kukolera pako shida hautapita pale leo. Nikasimama nikaenda fa petit besoin nikarudia. Sasa tulifika huko mbele nikamwambia bwana unajua jua nisimama pale. Basikie sema nilikimbia mbio mbio watu yuko ningoya pale kukolera. Na ndarudia sasa niko narudia Uvira. Benye bataningoya baningoye pale. Parce que mimi na yo Kiliba iko na sécurité totale. Hakuna mwatanigusa. Na sina besoin ya kushindikiziwa, ndaenda mwenyewe na ndafika kwangu ndabaita nimefika nyumbani.
Très bien.
Donc nitaka kubaencourager mwa hii initiative ya hivi. Nalomba dialogue entre batu. Wakati uko problème, munisaidie etape ambayo itafata, muite wale watu mbele. Muite mwenye iko nasema iko natumika na mwanasema iko suspendi, mubaite mbaikalishe. Anatanda gisi tutaenda Bukavu, kila mtu atie roho yake mtumbo. Tukisha kurudia sasa, tukie kuremettre raia, huyu njo kiongozi ambaye ministre ana reconnaître comme étant chef de quartier au quartier Rukangaga. Mwenye sasa tabakia kusema mie naonewa, mie naonewa, aache kubeba watu mbarabara, me aandike barua ya recours pour que ministre yeye peka mrudishe. Mais sisi tutatumika na mwenye pouvoir itatupatia. Asante sana.
Sio. Karibu mama wa bamama. Bo, hatutachoka sana, ni dakika kidogo anasema tu.
Kwa majina naitwa Mama Stefani, Mama Ja wa hapa Kiliba Ondesi. Kwa niaba ya wakina mama, Papa Claude aisha sema vitu vya lazima juu ya mgini yetu kisi inaporomoka na maji ile kabisa. Ilikuwa neno nilimwambia Papa ANDRE BYADUNIA vike president kubisema, sitakausha tena maneno kwa sababu muda unaenda, lakini baba tunakusihi sana na tunakushukuru pia kututatulia hii mizozo ambao inataka kutuharibishia kata yetu ya Rukangaga. Asante sana na Mungu akubariki.
Recommandation ingine, karibu frère.
Bananiita Willy Elwa, nilizaliwa Ondese kwa hospitali kunyumba ni Kabulimbo. Activité yangu yote ni hapa Ondese. Mouvement yote napitikanaka hapa Ondese, niko clair naonaka. Recommandation yangu kwa Cordo ANDRE BYADUNIA, ningisema vya mingi lakini itapana recommandation. Mbele ya kwenda Bukavu, kwa niaba yangu ungirecommande ministre wa intérieur aba ba chef de quartier bawili basi babavute babebe bamupya, njo amani itakuwa. Ni mulete mubale bale mwalipita fuya yaisha. Recommandation yangu ya kwanza ile. Ya pili, napenda nioneshe wenzetu ya hapa Ondese. Batu wanakia chia fuyo hapa ni kutoka Kabulimbo. Bana bachia mafuyo huku Kabulimbo wanakutana naka batagombana. Kisha bakifika huku wanabambia mpige ba fulani. Kabulimbo wanaishi nabo abayagusanaka. Mjiulize mzuri kia wale watu kutoka Kabulimbo. Basikia baribishia mwingine. Kabulimbo bako napata misaada. Bako najenga masomo.
Lakini huku hakuna msaada ilikuya juu ya ile mafuyo. Runingu waliwapatia ma moto juu ya misaada, lakini waliandika document hapa Ondese, eh bwana, kule ni ma sacre. Ile ndio recommandation yangu, mujazari na watu ya Kabulimbo banakia baribishia mwingine, kisha mnaanza gombana gombana ku abo abagombanaki. Merci sana.
Beaucoup. Najua kama kila mtu hatasema. Bamizilima basiseme tulibaima neno.
Jambo mkutano. Nashukuru sana wakuu viongozi. Kwa majina naitwa Inonsa Bahogwehe. Haya mambo tunayazungumza, mwenye iko na akili na busara alitia mwenye akili yake na alisikia mengi sana. Recommandation yangu ni kusema hivi, haya maneno yasingilie kulia itokee kushoto, tuisikie na tuifanyizie vitendo. Wakati mtumishi Claude alikuwa na représenter watu, nilisikia na mprésenter mkuu wangu Mpela, akasema ni mtu mwenyewe kuna licence mu droit, bi maana sheria. Najua sheria, hakuna aliye juu ya sheria, najua vile hakuna mwenye yuko juu ya sheria. Sasa recommandation yangu ni kusema hivi, zile matrupe za huku na huku za kuleta conflit huku na huku na huku, mwe kama vile watu ya sheria, ingelikuwa vizuri mtusaidie sana. Mwenyewe akusikia hapa, sheria ife nini ikaze, sheria ikaze, itakuwa ni vizuri sana.